Katika karne 20, dunia ilikumbwa na migogoro mikubwa zaidi ya kisiasa na kijeshi, vita vya dunia. Na katika vita ya pili ya dunia, mambo yalizidi kuwa mabaya. Huu ulikuwa wakati ambapo mataifa yalijitosa kwenye vita vikali, si tu kwa silaha na majeshi, bali pia kwa siri, usaidizi wa kijeshi wa siri na shughuli za kijasusi zilizopita mipaka. Katika karne 20, dunia ilikumbwa na mgogoro mkubwa zaidi wa kisiasa na kijeshi, vita vya pili vya dunia, na baadhi ya mambo ambayo yalifanyika wakati huo, mengine mpaka leo bado yapo. Na wakati huo kulikuwa na matukio mengi ambayo yalizaa taratibu pamoja na vyombo vya siri ambavyo mpaka leo vinazidi kufanya kazi. Kwa wengi tunawafahamu CIA wa Marekani, lakini hatufahamu kuhusu taasisi ambayo iliizaa CIA. Katika wakati wa vita za dunia, watu hawakupigana kwa mitutu pekee, bali pia kwa usaidizi wa kijeshi wa siri pamoja na shughuli za kijasusi zilizopita mipaka ya kawaida. Katika mchakato huu mzito wa vita, taarifa za siri na shughuli za ujasusi zilikuwa zana kuu za kuamua ni nani atashinda na nani atashindwa. Kila taifa lilitafuta njia ya kuvunja mipango ya maadui na kuwalazimisha kukubali ushindi bila vita vya moja kwa moja au kwa kutegemea nguvu za kijeshi pekee. Na huko Marekani lilizaliwa shirika la siri lililopewa jukumu la kuendesha misheni hatari za siri. Shirika hili liliitwa Office of Strategic Services, kwa kifupi OSS. Shirika hili ambalo baadaye lilikuja kumzaa CIA lilikuwa na jukumu muhimu la kuteka taarifa za siri, kuingilia kwenye mipango ya maadui na kusaidia vikosi vya upinzani kuangamiza silaha za maadui zao. Yaani adui wa adui yako ni rafiki yangu. Na huu mchezo Marekani anaucheza mpaka leo, yaani kuwasaidia wale wanaowapiga maadui zake. Habari kuhusu taasisi hii hazifahamiki sana, ni kwa sababu zilifanya mambo kwa siri na baadaye ikaja kazaliwa CIA. Lakini leo hapa Bongo Fasta nimeamua turudi nyuma katika historia na tufahamu kuhusu chombo hiki cha siri kilichoipa Marekani ushindi katika maeneo mengi wakati wa vita ya pili ya dunia. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Mnamo mwaka 1942, wakati vita ya pili ya dunia vilipokuwa vikizidi kupasua bara la Ulaya na Asia, Marekani iliona kuwa inahitaji shirika la kijasusi ambalo lingeweza kufanya kazi za siri zilizohitajika kuleta ushindi. Hali ya vita ilikuwa ngumu na ilikuwa wazi kuwa silaha za kijeshi pekee hazitotosha, na hapo ndipo shirika la OSS lilipoanzishwa rasmi chini ya uongozi wa William J. Donovan, aliyekuwa mwanajeshi mwenye maono makubwa na uzoefu wa mambo ya kijasusi. Donovan alitambua ya kwamba kuwa na taarifa ni kuwa na nguvu, yaani information is power, na kwa hiyo shirika hili lilikuwa limebuniwa kufanya kazi zisizoonekana lakini zenye nguvu kubwa. Kazi hizo ni kutoa taarifa za siri, kufanya udukuzi, kuendesha operesheni za kudanganya maadui na kuwasaidia wapinzani wa maadui wa Marekani. Chombo hiki kilipoanzishwa kilikuwa na malengo yafuatayo. Kwanza ni kusambaza habari za uongo na kuibua hofu kwa maadui. Taarifa hizi zililenga kuwapeleka maadui katika malengo yasiyo ya msingi, huku upande wao Marekani wakijipanga katika eneo jingine na kuchukua hatua zinazotakiwa. Katika wakati huo, kila mmoja alitamani kujua silaha alizonazo adui yake, hivyo OSS walikuwa wakivujisha taarifa za uongo au zenye ukweli kidogo sana kuhusu silaha walizonazo Marekani ili kuwafanya maadui kujipanga katika maeneo yasiyo sahihi. Lakini pia walikuwa na lengo la kufanya udukuzi wa mawasiliano wa maadui ili kupata siri za kijeshi. Si hilo tu, walikuwa pia wakitoa mafunzo ya usalama na mbinu za mapambano kwa vikosi vya upinzani ili kuwaimarisha dhidi ya maadui wa Marekani. Na moja kati ya majukumu yao ya hatari zaidi ilikuwa ni kuendesha misheni za kuingia katika mipaka ya maadui na kuharibu vifaa au miundombinu yao. OSS haikuwa shirika la kijeshi la kawaida. Lilijumuisha watu wa taaluma mbalimbali, wanasayansi, wanahistoria, wasanii, wanasiasa na hata watu wa kawaida waliokuwa na ujuzi wa kipekee. Shirika hili lilikuwa mkusanyiko wa akili kutoka maeneo mbalimbali, ambapo kila mtu alileta mchango wake wa kipekee kwa ajili ya lengo kuu la kushinda vita. OSS walifanikiwa katika operesheni kadhaa. Kwa mfano, mnamo msimu wa baridi mwaka 1943 katika mlima wenye barafu huko Norway, Kundi la majasusi wa OSS walikuwa wakipanga shughuli ambayo ingebadilisha mwelekeo wa vita baharini. Katika usiku wa giza, waliruka kwa ndege zisizoonekana wakielekea kwenye mizinga ya majeshi ya Kijerumani ili kuiba ramani za siri za silaha za maadui. Ramani hizo ziliwajulisha Marekani siri ambazo Ujerumani walikuwa wakizilinda kwa damu na jasho. Misheni za OSS hazikuwa rahisi kama safari ya kawaida. Mara nyingi walisafiri usiku sana, wakipenya katika maeneo yenye hatari kubwa, wakati mwingine karibu na makambi ya adui, huku wakijua kwamba unapokamatwa tu unapata mateso zaidi kuliko ulivyowahi kufikiria. Lakini badala ya kuogopa, walitumia akili zao na ujuzi wa hali ya juu kujiweka salama na kuendelea na kazi zao. Kulikuwa na changamoto nyingi sana za kiufundi. Wakati huo mawasiliano ya kijasusi yalihitaji teknolojia mpya za kuzuia maadui kusikia mazungumzo yao. Wanasayansi wa OSS walitengeneza vifaa vya siri vilivyowawezesha majasusi wa OSS kuwasiliana kwa kutumia maneno ya siri pekee, njia ambayo haikuruhusu maadui kupata taarifa, na hata wangeipata basi wasingeweza kuelewa. Licha ya changamoto za kiteknolojia, changamoto kubwa ilikuwa ni za kibinadamu. Majasusi wa OSS walilazimika kuishi maisha ya upweke na wakati mwingine walitakiwa kujiunga na jamii za maadui ili kuweza kupata habari za ndani. Changamoto hizi pia zilitokea ndani ya Marekani yenyewe, baina ya majasusi wa OSS na wanajeshi wa kawaida wa Marekani, ambapo wanajeshi hawa waliiona OSS kama kikundi cha watu wa siri, lakini walio na majukumu makubwa kuliko hata jeshi lenyewe. Hii ilisababisha migogoro ya mara kwa mara kuhusu taarifa na mipaka ya mamlaka walionayo OSS. Lakini licha ya vizingiti hivi, OSS ilileta mafanikio makubwa yaliyokuwa msingi kwa Marekani kuwa sehemu ya upande ulioshinda vita. Misheni zao ziliangamiza vituo vya mawasiliano ya maadui, kutoa taarifa za mikakati ya majeshi yao na kusaidia vikosi vya wapinzani kuwapa presha maadui wa Marekani. Mara nyingi mafanikio haya hayakuonekana hadharani, lakini yalibadilisha mwelekeo wa vita nzima. Baada ya vita kumalizika, Marekani iliona kuwa dunia ilihitaji shirika la kudumu la kijasusi, la kisasa na lenye uwezo wa kufanya kazi za siri hata wakati wa amani. OSS ambalo lilikuwa limeundwa kwa ajili ya vita vya dharura lilivunjwa rasmi mwaka 1945 baada ya vita ya pili ya dunia kuisha. Lakini mafanikio na uzoefu wa OSS haukuachwa nyuma. Wafanyakazi wake walijumuishwa katika taasisi mpya zilizoanzishwa kwa ajili ya kukusanya taarifa za kijasusi. Mwishoni mwa mwaka 1947, kwa agizo la rais wa wakati huo aliyeitwa Harry Truman, Central Intelligence Agency, yani CIA, ilianzishwa rasmi nchini Marekani. CIA ilikuwa ni kama mtoto wa OSS, lakini kwa teknolojia mpya, bajeti kubwa na wakijipanga kwa ajili ya vita baridi iliyotokea baina ya Marekani na Umoja wa Kisovieti. Mpito huu haukuwa rahisi. Kulikuwa na mijadala mikubwa ndani ya serikali juu ya mipaka ya mamlaka na jinsi ya kuhakikisha shirika hili halitishii uhuru wa raia wa Marekani. Lakini pamoja na changamoto hizo, CIA ilikuwa ikitumia njia na mbinu za OSS na kuendelea kufanya kazi za kijasusi ambazo mpaka leo wanaendelea kuzifanya. Asante kwa kutazama video hii. Niandikie maoni yako kwenye sehemu ya comment. Je, ulishawahi kuwasikia OSS au ndio leo umewasikia hapa Bongo Fasta? Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema na tukutane tena kwenye video nyingine.